Najua kuna mwanga mwingi pale, kuna taa inawaka, lakini nafikiri tunasikilizana. Kikubwa sauti ndo muhimu ambayo nilikuwa nataka iwafikie. Issue ilianza kwamba huyu msichana yeye jina lake anaitwa Yusra. Msichana huyu jina ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Yusra, yeye alikuwa anaishi na wazazi wake maeneo, tuseme ni msichana lakini alikuwa ashakuwa kwa amefikia umri ambao anafaa kuitwa kabisa mwanamke. Lakini alikuwa bado hajaolewa. Kwa hiyo sasa wakati alikuwa anaishi na wazazi wake kule katika mkoa wa Morogoro, kijiji kinaitwa Kimamba. Alikuwa anaishi na wazazi wake, lakini elimu yake yeye alikuwa amesoma mpaka form 4. Alipofika form 4, kwa bahati mbaya matokeo alivyotoka yakatoka tofauti, akawa amefeli. Kwa hiyo sasa alipokuwa amefeli pale, akawa ameishi na amekaa na wazazi wake pale kwa muda sana, muda mrefu, lakini baadaye akaona kwamba awaombe ushauri wa mshauri aweze kutafuta namna ya kufanyaje, ya kwenda kujitafutia kipato chake, kwa sababu umri pia ulikuwa unaenda. Na muda huo wakati anafanya hivyo kujaribu kuwaomba wazazi wake atoke nyumbani pale, kwa sababu alikuwa ashakaa pale nyumbani kwa muda mrefu, hajaona faida kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku akawa amewaomba ushauri aende wapi, akajitafutie kwa mbali na nyumbani, labda pengine ataona njia ya kuweza kutoka. Kwa hiyo wakati pia nawaambia hivyo, alikuwa tayari na miaka 19. Kwa hiyo 19 pale walianza kumbana kwa mwanzoni, walianza kumbana, wakaona hamna, umri wako bado, wakakaa naye pia kama mwaka mzima, afu miaka 20 ndo wakaamua kulifikiria hilo. Afu baadaye ikabidi wafanye namna ya kufuatilia wao wenyewe kwamba tunataka tukuachie ndio utoke hapa nyumbani, lakini sasa tunataka tuhakikishe sisi wenyewe tunajua unaenda kufanya nini na unaenda wapi. Kwa hiyo katika swala hilo walikuwa wazazi wake, baba yake anapiga simu sehemu tofauti tofauti na mama yake pia wanaulizia sehemu tofauti tofauti, wakitaka pengine kupata hata kifursa chochote aenda akafanya, kama ni kazi ya ndani, kama ni cherehani, yani chochote tu, ili mradi mtoto wao naye akafanya, kwa sababu hawakumkatia tamaa kabisa moja kwa moja baada ya kufanyaje, baada ya kufeli form 4. Yusra alikuwa na wadogo zake. Yeah, alikuwa na wadogo zake. Wadogo zake walikuwa ni wawili. Kwa hiyo yeye alikuwa ni wa kwanza. Alikuwa na mdogo wake mmoja alikuwa anaitwa John, huyo alikuwa wa kiume, pamoja na mwingine anaitwa Nasra pia. Kwa wazazi wake waliwafananishia majina Nasra na Yusra. Unaona? Lakini akitoka Yusra aliyekuwa anamfuata nyuma yake alikuwa ni Nasra, na John alikuwa ni wa mwisho. Kuna sababu pia ya kuitwa John, na ukiangalia haraka haraka unaweza kusema John si la Kikristo pamoja na hawa kina Nasra kina Yusra ni kama majina ya Kiislamu. Kuna sababu pia, lakini naona twende kwanza mbele. Basi katika kuhangaika hangaika wazazi wake wakafanikiwa kwa upande mmoja au mwingine, kwa sababu walipata taarifa kutoka kwa shangazi yake yeye Yusra ambaye alikuwa anaishi Dar es Salaam. Umeona, yeye akawaambia kwamba huku nyumbani huku naweza kwa kipindi hichi nikakaa naye, kuna kazi hapa za nyumbani hapa, mimi nitakuwa namlipa kama mfanyakazi wa ndani, lakini sio mfanyakazi, ananisaidia saidia tu, lakini sitaki tu akae bure. Atakaa kwanza hapa nyumbani, lakini nitakuwa namtafutia fursa nyingine kama fundi cherehani, kwa sababu ndio kitu ambacho Yusra pia alikuwa anatamani kufanyaje, kukijua. Kwa sasa wakati huko pale nyumbani alishirikishwa hiyo issue kwamba shangazi yako kasema ukafanye hivi mbili tatu, na mwisho wa siku atakutafutia nafasi nyingine. Sasa Yusra, kumbuka, yeye alikuwa anahitaji kazi na anahitaji mafanikio, kwa sababu pia alikuwa anajuta sana ile issue ya nini, ya yeye kufeli form 4, kushindwa kuendelea na masomo, kwa aliamini yani ana namna nyingine anataka kwa ajili ya kufanyaje, kutafuta fursa nyingine na kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo alipopewa pia taarifa hiyo hakuwa na pingamizi kubwa, alikubali, akamwambia yuko tayari. Kwa hiyo ikabidi nao wasiliane, baba yake nafikiri akawasiliana na shangazi yake Yusra yule, akamwambia kwamba hawezi kukaa muda mrefu bila kuja huko, yani akimaanisha kwamba anaomba awahi kuja huko Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza kazi, kwa sababu mpaka sasa hivi Yusra anaona kama ashachelewa na kwa kiasi fulani anaweza kafanyaje kama asili kisaikolojia kutokufanya ile kazi au kutokufanya kazi, kwa sababu pia amekuwa mpweke nyumbani, anaishi yani ni kama mtu ambaye anahisi yani amepoteza kila kitu baada ya kushindwa masomo na pia na mambo mengine pia alishindikana huku nyumbani. Basi baada ya makubaliano yote, ikabidi siku moja ikabidi baba yake Na mama yake wakamuita kwanza Yusra, wakampa kwanza yale mafundisho. Najua wazazi wengi watoto wao wanapokuwa wanaenda kutafuta au wanaenda mijini, lazima wakae nao wawaelekeze mbili tatu, yani kwamba upite hivi, ufanye hivi. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanaishi vizuri na wasipotee au wasiharibiwe maisha. Sasa hao watoto wa kike wanakuwa wanawasisitiza sana, lengo ni kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na hawaharibikiwi maisha. Sasa baba yake alimwambia kwamba atakapokuwa ameenda mjini ahakikishe kwamba ana focus na ile kazi ambayo imempeleka kule mjini, yaani asifanye kitu kingine tofauti na ile kazi. Kwa hiyo sasa wakati anasubiria hiyo kazi nyingine, ahakikishe ana base pale pale nyumbani, yaani yuko pale pale nyumbani, asije akamkosea shangazi yake wala asije akapunguza juhudi za ufanyaji kazi ili shangazi yake apate ule ushawishi wa kumtafutia kazi nyingine, yaani awe kama anatafuta sifa kwa pale kwa shangazi yake. Basi wakati wako pale, mama naye pia alikuja siku hiyo. Wakati baba amemuita na mpa ushauri, mama alikuwa ameenda kwa jirani kusuka. Kwa hiyo mama naye pia baadaye jioni alikuja, na alivyokuja aliwakuta pia bado amekaa akiwa anaendelea, baba yake anaendelea kumsisitiza Yusra. Alipofika pale naye akawa amesikiliza yale, mwisho wa siku naye akamuhimiza, lakini yeye kwa upande wake akamuhimiza kuhusu wanaume, kwamba wanaume hivi ni watu ambao unatakiwa makini nao kwa sababu mjini huko watu wameharibikiwa. Alimwambia vitu vingi, akamwambia kuhusu swala la mwanamke ambaye anatumiwa na wanaume tofauti tofauti, jinsi anavyokuwa katika hatari ya kuishia kuwa mwanamke anayejiuza pengine baadaye. Yaani walimwambia kila kitu waziwazi, lengo ni kwamba ni bora aende akiwa anaona kwamba wazazi wamenambia vitu ambavyo ni vaibu pengine waziwazi, lakini amepata kitu ambacho kitamsaidia baadaye. Kwa mama yake naye pia hakuwa na wasiwasi, alimwambia kila kitu kwa uwaziwazi wake bila kumficha chochote. Lengo ili mtoto wake akienda kule mjini asije akakosea. Sawa. Basi siku kama mbili baadaye, siku ya Jumanne ilikuwa Yusra yeye ikawa ndo siku ya kuondoka kwenda mjini. Na kwa kawaida kule Kimamba kuna magari kadhaa, lakini magari yanayotoka Kimamba kwenda Dar es Salaam ni magari mawili tu. Gari la kwanza huwa linaitwa Kidinilo na gari lingine linaitwa Alsaidi. Kwa hiyo kwa sababu ni kijijini huwa yanatoka asubuhi na mapema sana. Siku hiyo Yusra aliamka asubuhi na mapema saa 12 akajiandaa, alipiga mswaki, na kwa sababu familia yake ni watu ambao walikuwa wanaishi naye kwa upendo, wadogo zake wote pia walikuwa macho siku hiyo, na waliahirisha pia kwenda shuleni kwa sababu wanataka kumuona dada yao anapanda gari kuelekea Dar es Salaam. Basi alijiandaa, alivyomaliza kujiandaa, ilipofika kama saa moja na dakika 15 kumi na ngapi, ndo mara kwa mara huwa yanatoka kule magari. Yusra akapanda gari, maana yake gari lilipita, akapanda akaanza safari. Ilikuwa ni siku nzito kwa kiasi chake kwa sababu alikuwa ana mawazo. Kwanza kumbuka Dar es Salaam alikuwa ni mara yake ya kwanza kwenda, hajawahi kwenda Dar es Salaam. Na kitu cha pili pia kilichokuwa kinampa stress na mawazo mengi ni huzuni ile bado ilikuwa inamtawala ile ya kipindi kile kuhusu familia, jinsi ambavyo atafanyaje, atafanikiwa, kwa sababu kule pia alikuwa anaenda, kumbuka hakwenda kwa kazi, ila ilikuwa ni kama kufanya fanya kazi za nyumbani kwa shangazi yake, lakini atakuwa anamlipa tu kama mfanyakazi, lakini hakuwa mfanyakazi. Kwa hiyo sasa bado alikuwa na zile mawazo, kwa sababu kuna marafiki zake wengi pia walifanikiwa wao kupita pale form 4 wakaelekea level zingine za elimu. Kwa wakati safari inaendelea, yeye muda wake mwingi alikuwa ameinama, amelala kwenye, kama unajua kwenye siti za basi, unakuta mtu mwingine anaweza kainamisha kichwa chake kwenye siti ya mbele, kama atakuwa na mambo mengine, labda na usingizi, ana mawazo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Yusra naye kwenye gari safari nzima alikuwa ameinamisha kichwa chake kwenye siti ya mbele. Yote alikuwa ni mawazo, na pia ukizingatia alikuwa hana vitu vingi, alikuwa hana simu kubwa ya kuchezea pengine, lakini pia alikuwa hana vitu vya kutumia tumia kwenye gari. Unajua watu wanaokula kula kwenye gari muda mwingine pia wanakuaga, au wenye hela za matumizi matumizi kwenye gari, wao wanaweza kawa wako macho au wako wima sana muda mwingi, kwa sababu wana vitu wanataka kutumia, wanunue nini wanunue nini. Kwa hiyo muda mwingi alikuwa ameinama kwenye gari.